Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kutufuatilia mafundisho yetu hapa kwenye madhabahu ya Niko Ambaye Niko. Na leo tuna topic inasema ndoto au maono matano. Mungu anakupa maelekezo na majukumu unayotakiwa kufanya, ila huenda haujajua bado. Unapoona haya mambo kwenye ndoto au kwenye maono au sauti ya Mungu au ishara, basi Mungu anakupa maelekezo. Ndoto ya kwanza, unapoona rais wa nchi au mfalme anaongea na wewe kitu kinachohusu maisha yako au imani. Mfano anakuambia 1, 2, 3. Rais kwenye ulimwengu wa roho anawakilisha utawala wa juu wa kimungu. Ina maana ni Mungu mwenyewe anatumia sura ya rais kuonesha ni mtu mwenye mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu rais ni kiongozi wa ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo Mungu anamtumia kwenye ulimwengu wa roho kuwakilisha cheo chake kama mfalme. Kwa hiyo jua anazungumza na anakupa maelekezo kuhusu ufalme wa Mungu. Ndoto ya pili, unapoona nabii au mtumishi wa kweli unayemwamini na wa kweli anakupa maelekezo fulani, na yale maelekezo ukiangalia ukiyapima yapo kibiblia, basi jua Mungu amemtumia huyo, ametumia sura hiyo kwa ajili ya kuwakilisha ule ujumbe wako, kwa sababu Mungu anaweza kuvaa sura ya mtu unayemjua au unayemwamini ili uweze kuuamini ule ujumbe wa nabii. Lakini tatu ni ndoto, unaweza kuona mzazi wako anakupa maelekezo. Mzazi wako anakupa maelekezo. Mungu anaweza kumtumia mzazi kuwakilisha yeye anakupa maelekezo juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu ni baba yetu wa mbinguni, ni mwangalizi wa roho zetu, ni Mungu wa vitu vyote. Ametuumba sisi na sisi anatulea na kututunza. Kwa hiyo anatuweza kutumia picha ya baba au ya mama kuwakilisha yeye, utawala wake, ufalme wake na mamlaka yake. Lakini ndoto ya nne, unapoweza kuona malaika wanakupa maelekezo. Unaweza kuona malaika wanakupa maelekezo. Ukiona hivyo, basi jua unapewa mamlaka au unapewa imani maelekezo juu ya kile ambacho unatakiwa kufanya. Sasa cha msingi ni kuzingatia yale yanayosemwa ni nini, au uliona picha gani? Kama ni maono, uliona malaika akifanya nini, au uliona mtumishi akifanya nini? Kwa sababu si kila maono lazima mtu azungumze. Unaweza kuona anafanya kitendo. Kwa hiyo ukiona anafanya kitendo, basi jua kuna ujumbe unaletewa, ujue na ufanyie kazi. Kwa hiyo si kila ndoto na si kila maono yanazungumza au yanatoa sauti. Unaweza kuona vitendo na vitendo vinazungumza. Lakini mwisho kabisa, unaweza kuwa ni kwenye ulimwengu wa roho wa ndoto, usikie sauti inasema ndani ya mtu au ndani yako mwenyewe. Anatoa maelekezo fulani, na yale maelekezo unapoyapima unaona yanakupa maelekezo juu ya jambo fulani. Unaweza wewe mwenyewe tu uongee kwenye ulimwengu wa roho, uone kama unamsimulia mtu, lakini kumbe ni ujumbe wa roho yako. Ya maana roho wa Mungu anazungumza ndani ya roho yako. Lakini pia unaweza kuona anazungumza kupitia rafiki yako au ndugu au mtu wa karibu. Pia roho wa Mungu anaweza kuzungumza kupitia huyo ili uweze kupata ujumbe wa kile kinachohitajika na kinachohitajika kushughulikiwa. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa ili jambo lizingatie Cha msingi ni kuzingatia ni ujumbe gani umezungumzwa, ulimaanisha nini, na unakuhitaji ufanye nini na lini, ili uweze kuanza kushughulikia, ili uanze kupota au kupata mwongozo wa Roho Mtakatifu na baraka za Mungu kwenye maisha yako. Nawapenda sana. In Jesus' holy name. Shalom.